Vinakuja maakuli finyafinya wali maji baridi. Semeni insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, samahani, mimi kabila langu Mruguru, natokea Morogoro. Katika watu tunaopenda wali mimi naongoza, kwa sababu ndio unalimwa sana kwetu. Na hata zamani nakumbuka mashehe zetu kipindi sisi tuko wadogo, kwenye maulidi kuna kuwa na shekhe mmoja maalum wa kusoma mlango wa 4. Mlango huo kumbe ulikuwa kuna kitu ndani kinawekwa, sisi tulikuwa hatujui kipindi hicho jinsi mashehe tunavyopenda wali. Sasa na huo mlango ukijipendekeza kusoma mtu mwingine tu unakula vichomi, uponi mpaka uende kwa shehe kuomba radhi. Sasa nyie mnajua siri yake? Naomba samahani mgeni rasmi nisikilize kidogo. Kule kumbe kuna vitu pale, kuna vitu sisi tulikuwa hatujui. Shekhe alikuwa akisoma mlango wa 4 anaanza vizuri tu, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, watu sallallahu. Walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah, ala mashhuri alaqwali almarwiya, watu. Sasa anapiga akiona watu wameingia line, anaanza kuweka vitu vya, kumbe kuna signal fulani maalum kwa ajili yake na mpishi mkuu jikoni. Hapo ndo kuna balaa. Anaanzaje? Utasikia wal mashekhe, alafu anatulia kidogo, wal mashekhe jazia jazia, watu wanaitikia sallallahu, kumbe wanaumizwa. Alafu wanamalizia wal maamuma wal maamuma rashia rashia. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa hii ni kuonyesha kwamba watu wa Morogoro kwenye mchele hutuambii kitu. Na hii mheshimiwa mkuu shekhe mkuu wa Dodoma, samahani mgeni rasmi, haikuwa kwa watu wa maulidi peke yao. Kule kwetu ilikuwa mpaka kwa watu wa dhikri. Watu wa dhikri wale watu wa kuchimba, si mnawajua wale? Wale watu wa kuchimba, kuna mtu maalum huwa anaitwa shawishi. Nyinyi mnamjua? Shawishi ni mtu mmoja hivi huwa anadhikiri kwa mdadi sana, kufikia hatua akazunguka mtaa wote huu. Huyo anaitwa shawishi. Kumbe ile kuzunguka mtaani sio kwamba mdadi. Yule kuna kazi maalum huwa anafanya yule, huwa anaagizwa na yule muimbishaji dhikri. Utasikia anasema shawishi huwa ni kwa waje huwa. Kisha kagua anamjibu wanachinja, wanachinja.